Children of Lee Kuan Yew are 50 times richer than him, just like all other grandchildren in Singapore. Their GDP per capita, their income per capita is much larger for everyone, not just his children. So, his grandchildren do not need to live in an oasis of opulence where every other person is poor. They live in a country that is wealthy and everyone is doing well. So healthcare for them is better because healthcare for Singapore is better. Transportation for them is better because for everyone it's better. Education there is better, just like for everyone is better. And therefore their life expectancy is even higher because for everyone is higher. Doing good to the country, consequently, he also did good for his own grandchildren. The same case for South Korea. South Korean grandchild is 400 times, is 4,000% richer than the grandparent. So 40 times again. 4,000% is 40 times. That's a South Korean going about their business, working for Samsung, working for Hyundai, doing their business, doing whatever they are doing. A grandchild is 40 times richer than the grandparent. Not an oasis of General Park, who did very well for the economy, but everyone in South Korea. So the grandchildren do not need to live in a place where they have built high fences. Every other person is like them, 40 times richer than the last generation. So we must cultivate ourselves, all of us in this hall, wherever we are serving. You are an engineer somewhere. You are building your 27th flat in this Nairobi. Who are you building for? Yes, continue building if you are building it the right way. But you are an engineer. Your father never needed to be an engineer for you to be one. So your son can be governor, which is even higher than the engineer you are, for example. So what I mean is, we don't need to be obsessed by accumulating ati tuna accumulatia watu wengine. Accumulate, yes, in the way through production as you work. But you don't need to kupita na hii speaker, na hii microphone, hata hii maua unapita nayo. At you are accumulating. For who? The people you are accumulating for will not even have the speaker. They will own the company that produces the speakers. Entrepreneurship is where I am now. That's the second thing. And I'll give you a short story. Short story of a mtu fulani akagraduate hapa KU. Unajua KUCC? Akafanya graduation bash hapo KUCC. Because alikuwa amepatapata tu pesa. Unajua alikuwa student leader, anafanya biashara. So ako na tu pesa ya kufanya graduation bash KUCC. So the parents came. Vile tunafanya graduation, kila mtu anatoka Shags na mna cause jam hapa hivi Thika Road. So parents wakaenda hapo KUCC celebrate the graduation of their son. Then the son takes up the mic and tells the parents and the friends, "You go pray for me not to get a job. Kienda nyumbani muniombee sana ndio nisipate kazi." I'm talking about myself. When I graduated hapa KU, baadhi wakakam hapo, najua parents wanajifungulia mapema kule Shags na wakuja na marafiki. Na unajua graduation inakuanga kama Thursday, Friday hivi, so that hiyo Sunday pia your mother aende church. Sema, "I just came from Nairobi. My son Otieno was graduating. He's now an engineer." So Come ati your mother anataka aende church Sunday kusema kijana yake aligraduate na ana time within a few months bado ataenda chama aseme, "You know, my son Cyrus now is an engineer with Safaricom." There's no parent mwenye hapendi hiyo. My daughter works with the Equity Bank. He's now working with Microsoft. My son is now working with Meta. Atajua hata Meta ni nini. Wacha Facebook. Ndio aulizwe Meta nini, aseme, "You know the owners of Facebook. That's where my son works." Si kila mtu anapenda hiyo. Mi nikafanya hesabu nikaona nilikuwa na goals mbili. Moja ni kutajirika, ya pili ni siasa. Okay, ya pili is to be a leader. I'm just trying to be diplomatic. To be diplomatic. So wazazi wakakam, mi nikawaambia, si unajua ukigraduate you are the chief guest. Watu wengine wakiongea, "Hey, tumesomesha Wafula na shida mingi sana, hata high school mnajua aliachwa na fees balance kubwa, vile hata baba yake alifutwa kazi, mzigo ikakuwa yangu kama mama yake." Na mzee pia anasema, "I knew this boy is bright like me." So nikafanya hesabu nikaona hii story yote ati my son works with Safaricom, my son works with Meta. Nikaanza kujiuliza, hii Meta mwele yanianza wazazi wake wanasemaga nini? Why can't we elevate this discussion there? Instead of works there, we elevate it owns. Na nikafanya hesabu nikaona hii safari ya kutajirika, hebu tufanye hesabu kwa mind. Unajua nyinyi ni werevu, hata hakuna haja ya kumwambia mtoe simu. Nyinyi already AI iko kwa akili yenu. Umepata kazi kama fresh graduate, utalipwa pesa ngapi ukipata job saa hii? Yaani umeangukia, umetoka KU direct, umekuwa branch manager wa bank hii ya Unicity, utalipwa pesa ngapi? How much? Yeah? Ngapi? Ana manager, sisemi nasema yani umeangukia, yani wewe unatoka tu hivi kama fresh graduate umekuwa branch manager. Mpaka classmates wanakuja wanauliza, "Kwani nimepotea?" Wakikupata ati wanaambiwa enda ofisi ya manager, wanapata ni Griffins. Wanauliza, "Griffins, unafagia hapa ama ni nini?" Unawaambia, "No, I'm the manager." So ukiwa manager ni pesa ngapi? Tuseme 200, sio? 200. Tuseme hata hujaelevate maisha sana, unakaa hapa tu around kwenye tu tulikaa after KU, unakaa KM ama hapa. Si everyone starts there, even me. Si tulianza hapo sisi wote. Aya, so hujaanza kujifanya manager ati unahamahama, bado una live kama comrade, si ndio? So unalipa rent ya how much? Eh? Unalipa 70, kwani aje? Yaani nyinyi comrade wa siku hizi mnalipa rent ya 70K? Hiyo ilikuwa rent yetu sijui ya hori ama ni nini. So let's say tuseme unalipwa mshahara ya 200,000. Okay, let's be honest with each other. Una matarajio nyumbani, utume kitu because anyway umepata job bank. So hauna option na hauna reason ya kusema sijui nini. You are the branch manager. So unasaidia your sister kidogo, home kidogo, unalipa rent, unakula juu si lazima ukule lunch kama manager. Tuseme hata hujanunua gari, bado unajikaza tu ile kicomrade. So tuseme una save a whooping 100,000, una save yote ya 100,000 every month, una save 100K. So mwaka hiyo ni pesa ngapi? 1.2 million. Miaka 10 hiyo ni pesa ngapi? Eh? 12. Mtu hugraduate akiwa miaka ngapi?
24. Na wenye wali repeat class 8 25. Na kuna wale kwanza wana repeat for wakifuata form 4 wana repeat form 3. So huyo na graduate at 26. I can see you here. We see you. So haya, miaka 10 uko how old? Na uko na pesa ngapi? Haya, after 15 years hiyo ni pesa ngapi? Hebu fanya hiyo, inahitaji simu. Sidhani AI imefika hapo. 15 years utakuwa umesave how much? Kuna kitu inaitwa ceteris paribus, holding all other factors constant. So usiseme ati mshahara inaongezewa, tunajua, lakini vile unaongezewa hata value ya pesa inapotea. Si unajua inflation? So tume lock time, tume lock time because ukiongezewa mshahara hata rent ishaenda juu. So umesave how much after 15 years? 18, si ndio? Ama ni 15? 18. So uko how old? 40, sio? So umesave 18 million. Sasa hata ndio unatokea kwa raia sasa, juu you've been working, eh? Ndio unatokea kuuliza huku kunaendaga aje sasa. You've been working all through. So ukitokea na ka briefcase yako ya 18 million, very rich, you are 40. Sio? Sasa ukuje kutafuta ploti, uende hapa Kahawa Sukari, ploti ni pesa ngapi? Kuota hapa Kahawa Sukari ni how much? 14, 15, si ndio? Ah, hiyo ni poa juu utabaki na 3 million, eh? So kwa hiyo pesa hujanunua gari, eh? I hope unajua hivyo. Yaani wewe ni wale watu walikuwa kama sisi, watu wa kusave pesa mpaka sijui namna gani. So you have a plot in Kahawa Sukari na umenunua gari ya 3 million na pesa imeisha. Sasa tuko hapo na uko 40. So tuanze now from there. So kwanza ulikaza hata kuoa juu sasa sawa, mwenye anataka kuoa inue mkono juu, lakini saving yake tuiondoe 100K tuipeleke 50. So miaka sio 40, sasa ni 55. Sawa. Haya, wewe uko na bibi, tumekupea heshima, lakini 18 milioni yako inafika ukiwa 55. Sasa ndio unatokea kwa raia, ukakuja hapa Sukari, mnauza plot namna gani hapa? 15. You want it in cash or can I deposit in your bank? Either unampea na briefcase, then you realize pesa imebaki kwa briefcase, unaweza iweka huku kwa koti na ishe. So hata ile briefcase unampea. So unaenda pale Mombasa Road, Kiambu Road, lazima ununue gari sasa ya 3 million. Hiyo ni gari gani sasa? X5 ya 3 million kwani ni ya salvage? Ama wewe ni dealer? Haya, unanunua gari gani ya 3 million? Premio, eh? Ndio ibaki kidogo ya mafuta kustabilize namna hiyo, na ndio pia ununue leather ya kuwekelea kwa viti na ununue ile kakitu watu huweka hapa kwa kakioo kakuswing swing ukiwa kwa gari. So pesa imeisha. So umekuja na Premio, plot yako iko pale Taveta Road Kahawa Sukari, ama pale Murang'a Road, Marsabit Road hapa Sukari, na umepark. You are 40. You have a car, you have a plot. Briefcase haina kitu, imeisha. That is the nature of employment. That is the nature. Even if you drive the car the next day, it's okay, but it will be on loan. So you'll be paying it even more costly than ile hii tumenunua Kiambu Road saa hii. So nikaona hii hesabu mi kwangu haiingiani. Juu mi nataka hii dunia either I make it ama hii dunia tuvujavuje tu. So So nikaona hii story ya kuajiriwa hapa, mimi wacha nijitoe. Why? Unajua kuna vitu tulikuwa tunaita elimination method. Elimination method inatumika kwa njia yote. Usijifanye hamjui, hata kwa answer ya exam, hata ukidate kuna elimination method, si ndio? Mtu anaongea sana, mwenye hashout. Hey, that guy was shouting to us in that forum. Kwani anafikiria yeye ni nani anatushautia hivyo? Kuna watu hawapendi kushout nini, so kuna elimination method. Nilikuwa nasema nini ndio nileta hiyo story ya elimination? Yeah? As elimination method. Nikaona kuna pahali pale inaitwa kutajirika, naiona iko pale, na sasa niko hapa, nikaanza elimination method hii. From here to there naona kuna mto na ni kubwa, so hapa nitavuka mguu? Hapana, hata gari haivuki, inataka either ferry ana canoe ama nijenge daraja. So unaenda ukieliminate from here to there. One of the routes nikaona from me na wealth pale, one of the ways I eliminated very fast is to get a job. But you think that is the easiest. That's what you all think because you are looking for a job. I can see. And because you want it so, so much, you just want a job. Kwanza ni stabilize kidogo, you know you can't just graduate and alafu uanze biashara. Anatuambia history yote, you need capital. Sawa, hata si tulikuwa hivyo. Nikigraduate KU, sinakaa hapa Kawedani hapa, two rooms, sio two bedroom, two rooms, ile washroom ziko nje. Nikaweka kasaiba because niliona wacha ning'ang'ane huku kabla macho ifunguke, because one of the ways nimeona hii story yangu sifiki pale ni employment. Kung'ang'ana, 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 kung'ang'ana. So I'm telling you this: if you have an ambition to get wealthy and you still have an ambition to get rich, to get a job, you are confused. Choose one of them, because two are mutually exclusive. How will you know I did economics? Si lazima ni drop kitu kaa hiyo. Unajua mutual exclusive ni nini? Yaani venye nimesimama hapa na wewe siwezi simama hapa. Yaani one has to give way for the next. There is no you can still get a job and get wealthy at the same time. One of the two has to give way. What you do with that information is up to you. So si ati ni easy. Niliumia sana juu unaona, jamaa mlikuwa naye amepata job PwC. Hey, John amepata job Equity. Mary, classmate wako mwenye alikuwa kwanza ni wewe unamuonyesha statistics, amepata kazi Kenya National Bureau of Statistics. Sasa unashangaa kama ni mimi nilikuwa namuonyesha statistics na amepata kazi Kenya National Bureau of Statistics, si hii Kenya Bureau of Statistics ikuwe yangu basi? So unakaa kila mtu darasa yenu mnapatana, huyu ana drive, this one became a teacher, this one is a lecturer in a private college, they are driving, unangoja mat. Those temporal wins must never confuse you. Those temporal wins, temporal, they have temporal, because ukianza biashara ni kama kutafuta spring. Wewe kwetu tunasema uraruti aditi, yani unaona venye tunasemaga on your marks, get set. Have you ever asked yourself, mbona hatuambiagi on your marks kama tumekaa hivi? Kila time lazima ukae hivi. Si unatafuta nguvu ya kukupush mbele. So hizo tumashida unapata hapo ukitafuta job na usha graduate haipatikani is the same hiyo ya on to your marks. Unatafuta nguvu, huwa inakurusha. Mwenye alikuwa anakuambia amefanya job bank nini, kwanza unaendaga hiyo bank ya your classmate after mambo imekuwa sawa, Unamwambia, "Hebu niangalilie balance." Unaona your former classmate anakuangalia hivi. Am I looking at the wrong account? Eh? Na saa hiyo hata hutaki pesa, unaenda tu. Hiyo Absa, your classmate anafanya job. 3 years after you graduated, yeye alipata the first year after graduation. Wewe ukang'ang'ana, kabiashara yako ya IT kameanza kuingiana. So unaenda hiyo bank, hata kama line imekufikia, unajua venye unapanga line bank na kuna cubicles. Imekufikia, lakini unaona hauendi kwa your classmate, unaambia mwenye ako nyuma, "Please pass." Unaenda, "Hey, habari gani? Oh, you got a job here. I just wanted to check my balance." Then anashangaa, "What's up?" So what am I trying to say? Getting a job and getting wealthy, those are two parallel statements. Choose one, not both. They are parallel. Haya. Then what do you look at? I just give a few points. Sasa sitakuwa na story mingi. Unajua hizi story ndio pia tukiwa comrade ilifanya tupate kura. So ungeenda tu naambia comrade, "Comrade power, please vote for me." Ulikuwa unaanza hivi. Yeah, we just need to press the admin. Eh? We want mess. Chakula iko inajaa vizuri na tunalipa pesa kidogo. So msinilaumu hizi tu story mingi. So ukifanya hiyo story nimesema, kitu ya kwanza, interest yako ni nini? Ni hiyo. You know me, I was born an artist. Me, I am just born an actor. I'm very good in this. Sawa, tumekubali mtu wangu. But history ya biashara, differentiate between interests, hobbies, and commerciability. Those three things. You rarely get money, make money out of your hobby. Rarely. You rarely make money out of your hobby. So hobby yako ni yako. Wewe sasa tumesikia uko na hobby na tunaheshimu. Lakini sasa fanya hesabu. Whatever you are selling, if it's not commercialable, so to say, if you cannot make it a product for people to see value in paying you, to give you it, then wewe weka hiyo hobby kando, sasa tafuta biashara. So don't confuse those things. Yes, we love and doing what we love, okay, fine, fine. Even me, everyone. But hapa kwa biashara, money is not subjective, money is objective. Money does not listen to the heart, money listens to the mind. So engage your mind on the business you want to do. Can I commercialize this product? Can I commercialize whatever it is that I want to do? So if you see your hobby is not aligned, you can still have your hobby and your business. You have that capacity. It's not a must you combine both of them to be one thing. Second thing, whatever business mi nataka kuanza, can I scale it? Naweza ikuza? Can it become bigger than me? So that can I even have a bigger market? Hizi our brothers and sisters who I saw their companies here as sponsors. Whatever it is you are doing, wewe unatengenezaga hii pot ya ua, but you only use your hands. So the only way to scale it is to employ more hands. Okay, it's a good business, fine, because we need pots. But see whether you can actually make so much money out of it. Because if it's hands that you are using, na umeniajiri kutengeneza na mkono, so who am I ati nishajua kutengeneza nikae tu hapo kwako? Nitaweka tu hapo kando ya kwako na mimi pia mimi nianze biashara yangu. Because there's no scalability. You making this pot one or 10 of them, the cost is the same. Scalability, what it does, it embeds economies of scale.